Ministry, tuko hapa Roysambu Flyover. Ukitoka town mkono wako wa kushoto utaona mahali kuna mall ya Nakumatt, na between Nakumatt na mall kuna building ingine inajengwa hapo, kuna kabarabara kako hapo, na 50 meters kuna kanisa la Jesus Winner Ministry pale. Tunakuwa na huduma siku ya Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Siku ya leo nataka niwaletee mtumishi wa Bwana Apostle James Kiongo, niye anaenda kuwapatia neno na kupitia pale Mungu anaenda kuwabariki na kuonekania katika jina la Yesu Kristo.
Nitaruka 12, nasema hivi: wako wapi ewe Farao? Sikia hapa. Wako wapi ewe washawi na waganga, wataalamu wako? Wacha basi wakuambie na kukujulisha aliyepanga Mwenyezi Mungu wa majeshi dhidi ya nchi ya Kenya. Wako wapi washawi na waganga? Watuambie kile kitafanyika tarehe 4. Wako wapi washawi na waganga?
Yes.
Watuambie kitafanyika nini tarehe 4.
Waseme.
Waseme leo.
Waseme.
Wasimame watuambie.
Watuambie.
Tuambie ni kitakafanyika.
Tell us.
Washawi na waganga hawana uwezo na hawana nguvu. Nasema leo nguvu zao zimeisha.
Yes. Hey.
Semeni kitakalofanyika.
Sioni kitu.
Huoni kitu. Touch.
Touch.
Haya, simama. Tuambie kile kitafanyika. Touch. Touch. Mtashinda wapi? Touch. Mtashinda wapi? Touch. Nasema leo nguvu ya Bwana itafanya kazi.
Yes.
Hivyo hivyo Mungu atafanya kazi ndani ya maisha yako.
Yes. Yes.
Nasema siku ya leo kile Mungu amekuahidi mwaka huu lazima kitatimia.
Yes. Yes.
Kile Mungu amekuahidi ndani ya maisha yako lazima itatimia.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao.
Lakini viongozi wa Sayuni ni wapumbavu. Wakuu wamesevi, wametanganyika. Hao walio msingi wa makabila yao wamepotosha taifa la Kenya. Mwenyezi Mungu amemwagia hali ya furugu, akawapotosha wa Kenya katika mipango yao yote. Wakawa kama walevi wanaoyumba yumba wakitapika tapika. Nasema leo maadui wako wataanza kuwa kama walevi, watapigwa na nguvu za Bwana, wataanza kutembea kama walevi, wataanza kutembea kama walevi. Biblia inasema wataenda kama wanatapika tapika, kwa sababu kila walikula ni kishafu, leo watatapika. Kila yako walikula leo watatapika. Baraka yako walikula leo watatapika. Mali yako walikula leo watatapika.
Yes. Yes.
Nasema leo nguvu yao ikiondoka, ni nguvu ya Bwana ishuke ndani ya maisha yako. Kile hauna leo anza kupokea. Kile umeambiwa leo anza kupokea. Kile umetabiriwa uanze kupokea. Masaa yangu ni baya, nataka kukimbia. Naenda moja kwa moja mpaka Isaia 60. Biblia inasema hivi: inuka ewe Jesus Winner uangaze Kenya, maana mwanga umechomoza kwa ajili yako. Utukufu wa Mwenyezi Mungu unakuangaza. Tazama giza linafunika dunia, giza nene linafunika mataifa, lakini wewe Mwenyezi Mungu atakuangazia, utukufu wake utaonekana kwako.
Mataifa yataujia mwanga wako, wafalme watawaujia mwanga wa pambazuko lako. Inua maisha utazame upande zote.
Yes.
Wanakusanyika waje kwako, wanao wa kiume wanafika kutoka mbali, wanao wa kike watabebwa mikononi. Utaona kwa uso wako utang'ara, moyo wako utasisimuka, utashangilia, maana utajiri wa bahari unatiririka na mali ya mataifa zinaletwa Jesus Winner. Nasema leo wewe ndio utaangazia nchi ya Kenya. Maombi yako ndio itafanya kazi. Kila utaambia Mungu ndiye atafanya. Kila utamwambia Mungu atende ndio atatenda. Kwa maana wengine wamepigwa na upofu, lakini wewe Mungu amekuangazia. Kila Mungu utaambia Mungu, hicho ndio atakayefanya. Nasema siku ya leo utajiri wa mataifa unaletwa kwako. Nasema wale walichukua baraka yako wananyang'anywa siku ya leo na inarejeshwa kwako. Oh my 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 my. Nawe masema kiura ikantori maseka. Nekento ya maseka riva kiuta. Rina ekonta ya maseka. Riva kiuta rinai. Rabira ikantori babashanda. Reva kiuta rineta. Right yake Jehova. Right yake riva curia. Na kiuta riva saina. Na sikia rabila bikiuta. Raba kiuta riva saida. Right yake Jehova raita. Nasema kila kilichukuliwa chako, Biblia inasema vijana wanarudi kwako. Kila kilichukuliwa leo kinakuja mikononi mwako, kitakufuata ndani ya maisha yako. Kila kilicho chako sasa utakipokea. Nasema siku ya leo kila kilicho chako leo kinarejeshwa. Kazi yako inarejeshwa, nyumba yako inarejeshwa, gari yako inarejeshwa, ndoa yako inarejeshwa. Biblia inasema watoto wa kike watabebwa mikononi mwao. Nasema wewe hauna mtoto, pokea mtoto wako. Wewe hauna ndoa, pokea ndoa yako. Wewe ndoa yako imevunjika, leo inarejeshwa. Nasema leo baraka yako inakuja. Nasema leo wewe hauna baraka, anza kupokea baraka yako. Yeah! Hawakuji mikono mitupu, wanakuja na baraka zako. Vijana wako ambao hawakuwa wanapata kazi, mwaka huu watapata kazi. Nasema siku mwaka huu wale hawakuwa wanabarikiwa, mwaka huu watabarikiwa, mwaka huu watainuliwa. Biblia inasema hivi, maana utajiri utatiririka na mali ya mataifa zitaletwa kwako.
Yes.
Mataifa ni washawi na waganga, wale wanakuleteaga kwa mambo mabaya.
Yes. Yes.
Leo watanyang'anywa baraka yao, watanyang'anywa baraka yao.
Yes.
Anza kuwanyang'anya, anza kunyang'anya, anza kuchukua. Chukua kazi yako, chukua ndoa yako, chukua nyumba yako, chukua mzee wako, chukua sasa, chukua sasa, chukua sasa, chukua, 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 chukua.
Yes. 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 Chukua.
Inarejeshwa, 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 inarejeshwa.
Yes. Yes. Yes.
Mapepo inaondoka, majini inaondoka.
Yes. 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 Hey.
Biblia inasema hivi, nitaruka mpaka 14. Wazawa wa wale waliokudhulumu watakuja na kukuinamia kwa heshima. Wote waliokudharau Watakusujudu mbele ya miguu yako. Watakuita mji wa Mwenyezi Mungu, Sayuni mji mtakatifu.
Yes.
Wale wote walikuongea mabaya, wale walikunena mabaya, wale walikuaibisha, wale walikuroga, watakuja mbele yako, watakuja mbele yako, watakuinamia, watakuja mbele yako kukupigia magoti.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Nasema leo watakuja kwako kukuinamia, watakuja kwako kutafuta msaada, watakuja kwako kutafuta wewe.
Yes. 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 Yes.
Nasema leo waliokukataa watakukubali leo, waliokulaani watakubariki.
Yeah. Yes. Yes.
Nasema leo hao ndio wanakuja kusema Mungu wako ni Mungu mtakatifu, mji wa Sayuni. Watasema kuna Mungu wa kweli. Haleluya. Watakuinamia. Maadui wetu watatuinamia mwaka huu. Maadui wako watakuinamia mwaka huu. Wale walisema hautaendelea wataona ukiendelea. Wale walikuona maisha yako ikiisha, hao wataona ukiinuka tena, na watakuja kwako kukupigia magoti wakisema kweli kuna Mungu wa kweli.
Yes. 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 Yes.
Wewe ulikuwa umewashwa na kushukuru penda kupitia kwako, lakini sasa nitakufanya uwe fahari milele. Utakuwa mji wa furaha kisasi hata kisasi. Nasema uko hapa, wazazi wako walikukataa, mama yako alikukataa, baba yako alikukataa, nyanya yako alikukataa. Mungu anaenda kuinua maisha yako, anaenda kuinua ndoa yako, anaenda kukutetea. Wewe uliyekataliwa, ni mwaka wako wa kuaibisha maadui wako, ni mwaka wako Mungu atende maisha yako. Watu wengi walikukataa, jamii ilikukataa, familia ilikukataa, lakini mwaka huu Mungu anaenda kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Na Mungu anaenda kukuinua mwaka huu ndio aibishe maadui wako.
Amen. Yes.
Kwa sababu nawaambia Mungu anatenda, wanakuuliza ni Mungu gani?
Yes.
Lakini wakati atatenda, watakuja mbele yako kukuinamia, wakisema kweli kuna Mungu wa Israeli.
Yes. Yes.
Watasema kuna Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye anaona, Mungu ambaye anatenda.
Yes.
Anaenda kukutembelea siku ya leo. Mungu wetu ako na nguvu, Mungu wetu ako na uwezo, na anaenda kukutetea mwaka huu, aibishe maadui wako katika jina la Yesu.
Yes.
Nikimalizia, utaletewa chakula na watu wa mataifa, naam, wafalme watakupatia chakula bora. Hapo utatambua kuwa mimi Mwenyezi Mungu ni mwokozi wako, mimi mwenye nguvu wa Yakobo ni mkombozi wako. Nasema leo wewe umekuja kutafuta Mungu. Kuna watu wametafuta uchawi, kuna watu wamekuja kutafuta mambo yao, lakini hawa wamekuja kutafuta Mungu wa kweli, wamekuja kutafuta uso wa Bwana, wamekuja ndio Mungu atende jambo. Nasema wewe ambaye umekuja kutafuta Bwana, kuna watu wameenda kutafuta uchawi na uganga, ndio baraka yao iinuke, ndio kazi yako iishe, ndio mambo yako iishe, yao iweze kuendelea. Nasema siku ya leo yao itaisha na yako itainuka, biashara yao itaisha na yako iinuke. Nasema siku ya leo wale walienda kutafuta uchawi, leo tunawapiga na upofu. Haya, mchawi wako kwa upande gani? Wewe ndio unajua mchawi wako anakuwa upande gani. Elekesha huko kule, unajua mchawi wako wako. Wewe ndio unajua. Sema siku ya leo, wewe mchawi umeniangamiza ya kutosha, umenitesa ya kutosha, lakini leo Yesu mwana wa Mungu ameshuka Na wingu lake kuangamiza maisha yako. Wewe mchawi, wewe mganga, wewe devil worshiper, umenitesa ya kutosha, lakini leo ninatuma moto kwako. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Sema ishomeke, sema ishomeke, sema ishomeke, sema mapepo ishomeke, majini yote ishomeke. Shoma, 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 shoma. Sawa, wapokee, wapokee, wapokee. Napashekere maboria. Tash. Nasema leo, nasema leo, leo ni kupokea, leo ni kupokea. Sema leo tunapokea, leo tunaunganishwa, leo tunaunganishwa na Mungu wetu. Sema, ambia rafiki yako, leo nimekuja kushikanishwa na munabii wa Bwana, ananiunganisha na nguvu za Bwana. Leo nikiunganishwa, kila uchawi itaanguka. Nikiunganishwa pia leo kuna connection na Mungu wangu. Sema leo ninaunganishwa na Mungu wangu. Sema leo tunaunganishwa na Mungu wetu. Leo kuna divine connection. Sema leo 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 divine connection ya kazi, ya biashara, ya kwenda ng'ambo, ya mtoto, ya kuinuliwa, ya mzee, ya ndoa, ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, ya kutendewa, ya kuinuliwa. Biashara yako, kazi yako inabarikiwa leo. Divine connection ya kupata karo ya shule, ya masomo, ya mtoto, ya mzee, ya kazi. Tunapokea, tunainuliwa, tunabarikiwa nyumbani kwetu, Kisumu, Nyanza, Western, Rift Valley, Central, Eastern, Northeastern, Mombasa na kwenyu, na kwenyu tunatuma divine connection siku ya leo ikitembea kwenyu, kifo inaisha, ukimwi inaisha, TB inaisha, asima inaisha, utasa inaisha, umasikini inaisha, hiyo kukosa kazi inaisha, na hiyo ingine unapokea visa yako ya kwenda Ghana, Israel, Singapore, China, Amerika, UK na huko kwingine. Baraka yao inarejeshwa kwetu. Walio tukataa watatukubali mwaka huu, walio tulaani watatuinamia mwaka huu. Mwaka huu tutabarikiwa kwenda ng'ambo, kwenda China. Baraka yetu inafunguliwa siku ya leo. Tunaunganishwa na divine connection, tubarikiwe na tuinuliwe. Hata uchaguzi tunaunganishwa na divine connection. Mwaka huu tunapokea baraka yetu, tunainuliwa. Wamama, kwaya, kanisa, wazee, watumishi, kanisa yote tutabarikiwa na watu wa mataifa watasema kuna Mungu. Jesus winner. Nasema mubarikiwe, muinuliwe, mupokee baraka zenyu mwaka huu. Natabiri hakuna kilio maishani mwenyu, mutabarikiwa, maisha yenu itainuliwa kwa jina la Yesu. Mubarikiwe. Bye bye.